Niaje niaje, ni vipi? Leo Break imekutana na Musukuma ambaye kadondoka mjengoni. Kitu ambacho kimenishawishi kupiga story na Musukuma kimoja, kaja na ambulance hapa ndani. Kwanza habari?
Salama kabisa, habari yako?
Safi kabisa. Hii umeiendesha mwenyewe au na dereva wako?
Mimi naendesha mwenyewe.
Na kwa nini?
Nimekosa usafiri nikaamua kuitumia.
Sababu kubwa ni kukosa usafiri.
Kwa sababu niliitwa kwenye interview mapema, sasa nikakosa usafiri nikaona nitumie mara moja.
Zile gari zenu zile ambazo wanatumia wabunge zile, ya kwako umeiacha Dodoma au umeiacha jimboni kwako?
Mimi nina gari ya kawaida tu, sina gari ya kibunge na gari ya kuendesha.
Ni aina gani?
Gari tu ya kawaida, gari, maana yake gari ni gari. Unafahamu tukisema gari, sio usafiri. Kuna usafiri na gari, mimi natumia gari.
Sio usafiri.
Hapana.
Kwenye tafsiri hiyo, ambulance ni gari, ni usafiri.
Hii ni usafiri. Hii ni usafiri wa kuwaisha wagonjwa.
Na hii ambulance ni ya kwako binafsi, ya jimbo au ni kitu gani?
Kwanza hizi ambulance tuliahidi kwenye wakati wa kampeni kwamba lazima tujitahidi kutafuta minthi ya kuwasaidia kina mama na watu wengine. Kwa hiyo ni moja ya ahadi ambazo mimi niliahidi kwenye jimbo langu. Ndio.
Na zipo ngapi?
Kwa sasa tutakabidhi ambulance mbili. Yeah, zote design hii. Tutakabidhi ambulance mbili ambazo zitaenda kwenye hospitali ambayo ni teule kuwa hospitali ya wilaya, inaitwa Nzera, iko halmashauri ya wilaya ya Geita.
Na hizi ni zimepatikana kupitia kodi ya wananchi au kutoka kwenye mfuko wa jimbo au zimepatikana kutoka sehemu gani?
Sasa blaza, mfuko wa jimbo, mimi kwenye jimbo langu napata milioni 40 au 35, na zile hela huwezi kuzitumia bila kikao cha ile timu ambayo inamshauri mbunge. Hii ni ahadi imetoka kwenye mfuko wa mbunge, wala sio ahadi ya mtu, wala sio ahadi ya mfuko wa jimbo, wala hata halmashauri. Mpaka hii hatua hawaelewi. Mpaka hapa nilivyoziandika nasubiri namba zile SM nikakabidhi, hawaelewi kama kuna gari. Sio mkurugenzi, sio mtu yoyote, hakuna mtu anayeelewa. Hata wananchi wangu, wewe labda ndo utawaambia.
Kijana anatazama sasa kupitia Clouds TV, kupitia Break, anatamani ajifunze kitu kutoka kwa Musukuma. Musukuma historia yake inaonyesha ametoka maisha ya chini sana, lakini ni mfanyabiashara na mabasi tu. Tumeshakutana na kesi nyingi tu kama ulivyosema leo kwenye 360 na vitu vingi sana. Huyu Musukuma hizi pesa hapa katikati kafanya vitu gani mpaka kazipata?
Ni mihangaiko ya muda mrefu. Nimeanza kufanya biashara toka mwaka 82. Sasa mpaka leo hata kama una save kidogo kidogo sio haba, lakini pia huwezi kuendelea kwenye biashara bila kuwa na mikopo, bila kuwa na watu wa kufanya nao kazi na bidii zingine. Kwa hiyo mimi ni mfanyabiashara na siri ya mfanyabiashara anakopa na kukopeshwa.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa vijana wa Kitanzania ambao huenda wamekata tamaa au wengine hawaoni mbele, wanaona giza tu?
Pana mimi ninachowashauri vijana wa Kitanzania ni kutokukata tamaa na kuridhika na kazi. Tatizo la Watanzania wengi vijana wanatamani kuanzia kazi za maofisini, lakini mimi niwaambie tu kazi ya ofisini haiwezi kukufanya mtu kaendelea, ina keep too busy. Kazi ya kujitegemea mwenyewe, kuwa na mawazo yako mbadala ni kazi muhimu sana. Ni kama anavyofanya mengi tu, kwamba unawaambia vijana niandikieni mawazo, unampa zawadi milioni 10, lakini yale mawazo mengine yaliyofeli anawapa timu yake kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Mwisho wa siku utakuja kushangaa kitu kitakachotokea. Ni wa impress tu kwamba kazi inataka uvumilivu na inataka moyo.
That's good. Musukuma, ukichoka na yale mambo mengi ya kujenga taifa, huwa una refresh na kitu gani?
Mimi napiga mtungi kidogo. Bia kidogo najaribu. Ndio, yani sina mambo mengi kwa sababu si mpenzi wa disco na nini, lakini kawaini napata kidogo ka glasi kamoja tu, hii sio shida.
Na upande wa muziki ikoje?
Si mpenzi sana wa muziki kwa sababu miziki mingi inakuwa sio miziki endelevu. Ni miziki ya muda mfupi. Sasa huwa hainisaidii sana na sipendi kwa sababu pia ya kelele na sehemu nyingi za starehe Tanzania hatuko vizuri, kwa sababu unaingia club kwa mfano unakuta watu wanavuta shisha, wanavuta sigara, wanavuta bangi, vitu kama hivyo. Unachanganyikiwa. Kwa hiyo sio mpenzi sana wa muziki, ila napenda kusikiliza muziki.
Na historia inaonyesha wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wacheza mpira enzi hizo, si ndio? Lakini kwa sasa haujataja katika vile vitu ambavyo vinafanya refresh mpira. Kwa nini?
Siendi kwenye mipira ya Tanzania, ni mpenzi wa mpira na timu yangu mimi naipenda ni Yanga, ila sipendi kwa sababu wana mizaha mingi wachezaji wa Tanzania.
Wakati sisi tunacheza tulikuwa hatulipwi na tulikuwa hatuheshimiki kama leo. Wachezaji wengi wa leo wanaheshimika, wanalipwa pesa nyingi, halafu wanaanza kucheza vitu vya ovyo ovyo tu na mizaa mizaa. Kwa hiyo sipendi wala siendagi uwanjani, ila ni mshabiki tu wa kuangalia. Naipenda Yanga kwa sababu pia ni timu yangu ya toka muda, ila sio mpenzi wa mipira ya Tanzania.
Na upande wa kombe la dunia?
Kombe la dunia mimi nampenda mtu.
Nani?
Natoka mtu ametoka yule nayempenda, wala siangalii.
Ni nani?
Mimi nampenda Ronaldo. Alivyotoka Ronaldo hata sijaangalia. Sijui hata leo kuna mechi gani.
Okay. Kwa taarifa leo hakuna mechi.
Basi ndo vizuri umenipa taarifa. Mimi sina timu yangu yote. Mtu nilikuwa nampenda ametolewa, kwa hiyo sina tena morali na mpira wa Ulaya kwa sasa.
Okay. Natamani rais wetu mpendwa leo hii apate kitu kutoka kwako. Naomba unipe nyimbo zako tatu ambazo rais akiamka kwa utendaji wake uliotukuka akiwa anazisikiliza anafanya kazi na kuendelea kulitumikia taifa. Ni nyimbo tatu tu uniambie rais.
Kwanza mimi nakupa nyimbo anazozipenda. Anapenda wimbo wa Mkono Mmoja Weka Juu wa Chege.
Mkono mmoja weka juu.
Ni muziki wake Magufuli kabisa anaupenda na anashika na hivi.
Do, ehe.
Lakini wa pili Mwanaume Mashine.
Anaupenda.
Yeye anaupenda, hata mimi naupenda.
Mwanaume mashine.
Mwanaume Mashine. Sina maana hiyo.
Yes, hiyo hiyo.
Lakini ni wimbo mzuri. Ni wimbo mzuri.
Na ya tatu
Ya tatu wimbo wa Tanzania yetu.
anaupenda sana.
Anaupenda.
Ambazo hizi ina maana ni nyimbo ambazo haipiti siku.
Ukimwekea najua atacheza.
Okay.
Kwa sababu nimemuona kwenye kampeni zikipigwa unaona kabisa anasisimka.
Kabadilika yani kama sio mheshimiwa yule.
Kabadilika.
Okay. Endelea kutazama Clouds TV, endelea kufuatilia Clouds Break, lakini pia usiache kutembelea YouTube channel yetu CLOUDSMEDIA, subscribe pale na kila kitu kitakuwa poa sana, na mastori mengine kibao utaendelea kuyapata hapa. Mimi naitwa Tei.